Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja tena katika Surat Al-Jumaa aya ya 10, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, na mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wadhkuru llaha kathiran, na mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kwa hiyo dhikri inahitajiwa ifanywe kwa wingi sana. Umeweza kufanya adhkari mara 100, subhanallah mara 100, mara 1000, mara 10,000, ni katika majambo yanayotakiwa sana kwa Muislamu. Lakini aya iliyopo katika Surat Al-Ahzab aya ya 35, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saimina was saimat wal hafidhina furujahum wal hafidhat wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja mapote na makundi ya watu katika ibada tofauti, akijumlisha au akijumuisha na kuweka sawa kati ya wanamume na wanawake, na kwamba malipo yao pia yatakuwa sawa sawa kati ya wanaume na wanawake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, duna tafdhil, bila ya kuwabadilishia au kuwafadhilisha au kufanya upendeleo wa kijinsia kwa watu wa aina yoyote. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal muslimina wal muslimat, hakika Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike, wal mu'minina wal mu'minat, na waumini wa kiume na waumini wa kike. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja Waislamu na ametaja waumini kuonesha mu'min na Muislam ni vitu au watu wawili tofauti, ni watu wawili tofauti. Anaweza mtu akawa Muislam lakini sio mu'min, ila haiwezekani mtu akawa mu'min alafu asiwe Muislam. Sawa sawa. Iman ni daraja ya juu, chini yake ndo kuna Uislamu. Muislam ni yule aliyetamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huyu ni muslim, lakini bado hajawa mu'min. Mu'min ni yule ambaye hili neno la ashhadu an la ilaha illa Allah, nimeshuhudia kwamba hapana mola wala mamlaka yenye kunyenyekewa na kutiiwa kwa haki katika huu ulimwengu isipokuwa mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kisha akaamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah aliyefikisha dini iliyokamilika ya Uislamu. Aliyetamka maneno haya akiyaingiza sasa katika mfumo wake wa maisha, hii ashhadu an la ilaha illa Allah akiingiza katika maisha, ikawa neno alilolisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri aliyoitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitekeleza katika ulimwengu huu pasi na kutaka ridhaa ya mtu yoyote. Likifika jambo linamuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwake yeye anasimamisha kila kitu, kwake yeye anavunja mamlaka ya watu wote, inabaki mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa namna hiyo anatoka katika ile daraja ya Uislamu, anapanda anaingia katika daraja ya uumini.
Ikawa mtu huyu anachokula anakitafuta na kukipefaa au hakifai, anachochuma, anachouza, anachonunua, anachokitenda katika maisha yake yote, kwanza anakitazama usahihi wake, kinamridhisha Mwenyezi Mungu, hakimridhishi. Kikiwa kinamridhisha anafanya, kikiwa hakimridhishi anaacha. Akiwa anaishi hivyo, anaambiwa hivi sasa amekuwa mu'min. Sawa sawa, eh? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu au akamwambia Mtume awajibu wale mabedui waliomfuata Mtume wakijinasibu kwamba wao ni waumini. Qalatil a'rabu amanna, wamesema mabedui kumwambia Mtume tumeamini. Qul lam tu'minu, waambie ewe Muhammad, lam tu'minu, nyinyi bado hamjawa waumini. Walakin qulu aslamna, bali semeni sisi tumeshasilimu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, kwa sababu imani bado haijaingia katika nyoyo zenu. Imani ni matendo, kutenda, kuyaishi yale uliyoyatamka kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Maana yake sitauza isipokuwa kile ambacho Allah amekiridhia na kinafaa kuuzwa. Sitanunua isipokuwa kile ambacho Allah amekiridhia kinafaa kununuliwa. Sitakisema isipokuwa kile ambacho Allah amekubali nikiseme. Sitakitii na kukifuata kile ambacho Allah amekataza nisikifanye. Sasa ukiishi haya ndio umesema la ilaha illa Allah. Maana yake ni hiyo. Na hii maana ndiyo iliyokuwa ikileta mgogoro kwa Makuraishi. Makuraishi walifahamu kwamba ukisema tu la ilaha illa Allah maana yake umejitia kitanzi. Kuanzia hapo hautakuwa na mamlaka na utashi binafsi wa kuyafanya unayoyataka wewe. Maana yake umejisalimisha sasa na umeingia katika mkataba kwamba nitakachokifanya ni kile pekee anachokihitaji na kukitambua na kukikubali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao tayari wana masanamu, wanayaamini hayo, wana kaida na ada na desturi zao ambazo walishazizoea. Kudhulumiana ilikuwa ni mchezo wao wa kawaida. Uishi wale wenye mamlaka kuishi kibabe kwa kuwapokonya na kuwadhulumu wale wasiokuwa na mamlaka, ilikuwa ni vitu vya namna hiyo. Ulevi na mambo mengineyo, zinaa, riba na vitu vya namna hiyo vilikuwa vimetapakaa. Sasa wakafahamu kwamba ukisema la ilaha illa Allah maana yake umeagana na hayo yote. Sasa kwao ilikuwa ni ngumu hilo, tumeelewana eh? Ndipo wakawa wanasita kuingia katika Uislamu kwa sababu walielewa muktadha wa Uislamu ni kitu gani. Kwa hiyo Muislamu yule aliyetamka tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyu ni Muislamu, sio mu'min. Ili awe mu'min atafsiri ile la ilaha illa Allah kwa matendo yake na ayaingize katika mfumo mzima wa maisha yake. Sawa sawa. Ndio maana kila unapoona Mwenyezi Mungu ametaja waumini, anataja na matendo yaliyo mema. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat. Sawa sawa eh? Wattini wazaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim illa thumma radadnahu illa alladhina amanu wa amilu salihat. Sawa sawa. Kwa hiyo kila alipotaja Mwenyezi Mungu imani anaambatanisha na matendo yaliyokuwa mema, kwamba Uislamu, imani ni matendo, vitendo vyako ndio vinakupeleka katika imani. Lakini Uislamu ni kule kutamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya akasema innal muslimina wal muslimat, hakika Waislamu wa kiume, wal muslimat, na Waislamu wa kike, wal mu'minina wal mu'minat, na waumini wa kiume na waumini wa kike, wal qanitina wal qanitat, na wanyenyekevu wa kiume na wanyenyekevu wa kike, wasadiqina wasadiqat, na wakweli wa kiume na wakweli wa kike, wasabirina wasabirat, na wenye subira wa kiume na wenye subira wa kike, walkhashiina walkhashiat, na Wenye hofu wa kiume na wenye hofu wa kike. Walmutasaddiqina walmutasaddiqat, watoa sadaka wa kiume na wa kike. Wasaimina wasaimat, na wenye kufunga wa kiume na wa kike. Walhafidhina furujahum walhafidhat, na wenye kuzihifadhi, kuzitunza, kuzichunga tupu zao wa kiume. Walhafidhat, na wenye kuzihifadhi tupu zao wa kike. Wadhakirina Allaha kathiran, na wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi wa kiume. Wadhakirat, na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi wa kike. Wote hawa aadda Allahu lahum maghfira, Mwenyezi Mungu amewaahidi kuwasamehe makosa yao, wa ajran adhima, na kuwapa ujira uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo kila wenye sifa hizi zilizotajwa hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuwapa ujira uliokuwa mkubwa. Mahalu shahid, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Sawa? Aya ya mwisho katika mlango huu, Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi ameitaja aya iliyopo katika Suratul Ahzab aya ya 41 na 42, Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kuwa mmeamini, udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu utajo uliokuwa mwingi, wasabbihuhu, na mtakaseni, bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Aya hizi zote zinahimiza, kusisitiza na kumtaka Muislamu aishi katika mfumo wa kutaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vipindi vingi vya maisha yake katika huu ulimwengu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuwe ni katika hao wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi.